Naitwa Singu Kayanda, mkaaji wa Ibanza. Jana kuamkia nilipata ajali ya kuangukiwa nyumba yangu wakati ya kunyesha mvua ya upepo. Niliamka mimi mwenyewe nikawaamsha mke wangu na watoto, tukahama humo kwenye nyumba ikaanguka. Baada nyingine nyumba nyingine tena ya pili ikaanguka, nikahamia nikabaki na chumba na sebule. Na mke wangu amejifungua kwa operation na watoto sita, sina pa kulala. Anahangaika sana. Naomba serikali inijali. Nilikuwa na nyumba yangu safi ya bati kama hii inavyoona hivi, nahangaika mno. Na hawa ni baadhi ya watoto wangu, wengine wameenda shule. Wameenda watatu na nimebaki na watoto watatu tena pamoja na mke wangu. Wengine wako shuleni. Sasa wazee, nyumba zangu zilizoanguka, kwanzia hii ilikuwa nyumba ya bati na tembe hii huku imeanguka upande zote zile mbili mnavyoona. Hii ilikuwa ni nyumba ya bati ndio iliyoanguka, imeanguka. Hata tembe limeanguka nalo yo. Nimebaki na katembe kadogo kachumba kamoja tu na sebule. Nahangaika na familia yangu. Mnavyoiona hapa na yenyewe imeanguka. Na upande wa magharibi yake hivi imechanika chanika sana. Naomba msaada mnisaidie, serikali nisaidie kabisa. Nahangaika mno. Nahangaika sehemu mbili. Mke wangu ana operation, pa kulala sina, nahangaika sana. Naomba serikali inijali.
Yaani nalihangaika du shinishi nabana bane. Shinishi baba nalilomba nsada mnambilije, userikali mnambilije napandike numba ya kulala, natinanumba īhaha.